From ndasemaje, from being mtoto wa mama to the man I have grown right now. So it's just my journey, and my journey has been about love, love of God, love for family, love for my woman, it's love like this.
Ghetto President, Ghetto President, swali.
Wakati mlikuwa mnaandaa hiyo album, niliona Diana pia akiwa kwa mic. Labda Diana pia anaandaa kitu.
Ah.
Nilimwona pia pale kwa mic aki Ehe.
Hebu mtamuuliza eh? Hizo hiyo mtamuuliza eh.
President, swali lingine hapa. Umekuwa
Oh, unaweza wajibu by the way.
Naweza tuambia kama ulikuwa unaandaa kitu, unaona kwa mic.
Una utatoa ngoma?
Kama vile mnaona nyimbo ziko kwenye album ni 10 already, and you can see I'm not part of the album. So ilikuwa tu support system, unajua, but Msupa D is coming. Yeah.
Ghetto President, swali lingine hapa. Umekuwa ukisupport wasanii kwa muda mrefu.
Yeah. Yeah.
Tumeona hivi majuzi umejitokeza na ukamrekodia msanii fulani anaitwa Rockid.
Mi na supporting, mi nilifunga record label wewe.
Na bado wanasema kwamba unaendelea kusupport.
Aha.
Na kuna wakati pia ambapo msanii mmoja ulikuwa bado uko chini ya EMB amejitokeza na akakuomba msamaha. Huyu msanii anajulikana kama Peter Blessing. Je, umemsamea?
I mean, I forget, these are my babies, guys. You understand? Mnajua kwa sababu najua wengi mmenipigianga, oh, sijui tumeona story, tumeona nini. Unajua the reason I support people is because when you support, you support also with the heart of a father. You understand? So I don't keep anything personal. I unfortunately have been busy, sijaona hizo msamaha. But I don't keep anything busy, nini in my heart. I release and bless, you understand? Mi vile nilifunga record label, I released everyone and I blessed them. So yeah.
Yeah, you bless them.
One word for
My name is Balozi Mwambire from Kelrelbis Updates. Bahati, tunaona kwamba tumejua kwamba Wasafi si watu ambao wanafanya ngoma na kila mtu, ni watu ambao wanachagua sana, kwa selective sana. Lakini tukicheki hiyo umepiga ngoma na Rayvanny, si mara ya kwanza, sasa hivi mara ya pili. Alafu pia umepiga na Mbosso. So tunataka kuuliza uko na relationship gani nzuri hiyo mpaka Wasafi wanakuaminia, wanakuachia tu makolabo fresh fresh?
Bro, when you work hard, bro, work hard. You just work hard, man.
Work hard pekee, hakuna uhusiano labda wa kibiashara wala nini?
Yeah, no favors, bro. It's just working hard.
Bahati, nikiongezea na najua kuna watu wengi sana wanatamani kuona Bahati na Diamond, wanatamani sana kuona, ni muda mrefu sana.
It's just working hard.
Sijui hapo unaweza ukazungumzia kitu kipi kwa watu ambao wanaulizia.
Ngoma ya Bahati na Diamond, I think I should just let it ikuwe chini ya maji.
Yeah.
What I know is when time comes, things will be situtulie tu.
Na iko tayari mnarekodi.
Saa hii sitaki ku divert attention. Yeah. And by the way, this is